Arusha, tumelala Arusha, kuamka asubuhi nilipomfuata hotelini, wakati tunamchukua kuanza safari akasema da, leo usiku hali yangu ya pressure haikuwa nzuri, hali ya hewa nadhani sio nzuri. Nikamuuliza kwa hiyo unajisikiaje? Akasema niko vizuri, nadhani tunaweza tukaendelea na safari. Na akawa yuko vizuri kabisa, hakuonyesha dalili zozote za kuumwa wala kuchoka. Tumekuja akiwa anaongea, tuko kawaida kama tunavyokuwa kawaida, hakukuwa na tofauti yoyote. Mpaka tumefika Dodoma kutokea Arusha. Tumeondoka saa 5, tumefika saa 10. Kufika ameshuka akasema kesho saa 3 nipitie twende ofisini. Basi tukamwomba tukusaidie kuingiza mizigo, akasema hapana, nyie nendeni tu tuonane kesho. Basi tulivyomwacha hapo ndio ilikuwa kauli yake ya mwisho na sisi. Kwa hiyo hatukuweza tena kuongea. Baada ya muda anapigiwa simu naambiwa bwana bosi wako anaumwa, njoo. Kufika ndo nakuta majirani wanaanza kuniambia kwamba alivyokuwa ameingia alipata shida kuingia mlangoni, tukamsaidia kuingia. Baada ya kuingia akasema anajisikia vibaya, lakini aliweza kununua mpaka umeme akaweka, akaomba maji. Wakasema wanataka kumpeleka hospitali, akawa amekataa, anasema subiri nipumzike kwanza, nitapata nafuu alafu nitawaambia. Basi hakuweza tena kupata hiyo nafuu, ndo mauti ukamkuta. Kwa hiyo mimi nilipofika pale nikuta tayari ameshafariki. Ndio tukaanza jitihada za kwanza kuijulisha ofisi na nini, ndo taratibu zingine zikawa zimeendelea.
Safari nzima hakulalamika kama
Hakulalamika, alikuwa anaimba na nyimbo kwenye gari na nini na tunazungumza. Hakuwa na tatizo lolote zaidi ya yeye tu aliniambia kwamba alikuwa na pressure usiku ndio ilimsumbua. Na hapo akiwa mchana kutwa nzima yuko salama.
okay. Ni namna gani ambavyo utamkumbuka namna mlivyokuwa mnaishi?
Tumeishi kama ndugu, kama rafiki, tofauti na bosi. Ni bosi wangu lakini tumeishi naye ndugu kama rafiki.
Mambo gani utamkumbuka naye?
Mengi tu siwezi kuyaelezea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.